Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Hapa tunazungumzia magonjwa ya kibiolojia na yale yasiokuwa ya kibiolojia. Lakini kwa leo tutakwenda kuzungumza zaidi yale matatizo yasiokuwa ya kibiolojia ambayo watu wengi wamekosa vipimo katika maeneo mbalimbali, ili usiwe mgeni na unapopata tatizo usije ukaanza kujiuliza una tatizo gani. Basi hizi ni baadhi ya dalili tutazitaja, na ni moja kati ya vipindi vyenye mfululizo wa dalili nyingi sana zinazothibitisha watu walioathiriwa na maradhi au matatizo yasiokuwa ya kibiolojia. Hapa nazungumzia magonjwa yanayosababishwa na mashetani. Hapa nazungumzia magonjwa na matatizo yanayosababishwa na mizimu. Hapa nazungumzia magonjwa na matatizo yanayosababishwa na hasadi. Hapa nazungumzia magonjwa na matatizo yanayosababishwa na uchawi. Mambo haya manne watu wengi yamewasumbua katika maisha yao. Ima baadhi yao uchumi umeharibika, hali imekuwa mbaya, anatafuta mpaka anakata tamaa, anatamani kujiua na kadhalika. Lakini matatizo haya manne pia yamewaingiza watu kwenye majanga ya kiafya. Mtu kamaliza mamilioni ya pesa, ametibu hospitali za kizungu, amekwenda kwa wasoma maombi, amekwenda kwa wasoma dua, amekwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini Aba Manthura hakuna alichofanikiwa na kila kitu anakiona kinakwenda vibaya. Lakini mambo manne haya yamewaathiri watu pia katika mahusiano na ndoa. Kuna baadhi ya watu ndoa zimeharibika, mahusiano yameharibika. Kila alipojaribu mahusiano na ndoa kwake alikuwa changamoto, hana furaha, hana amani, anabadilisha kila siku, leo yuko na huyu, kesho yuko na yule. Lakini yote kimsingi ukiyatazama, inawezekana yanasababishwa na tatizo la mambo makubwa manne. Ima umesibiwa na uchawi, au umesibiwa na hasadi, au umesibiwa na majini wachafu, au umesibiwa na mizimu ya asili katika maisha yako, ima inayotokana na familia yako au iliyotegwa katika maisha yako. Na huwezi kuepuka, kwa sababu haya ni maumbile ambayo Mungu kaumba duniani na viumbe hao wapo kwa ajili ya kuathiri watu. Sasa kama wewe umesumbuliwa na hayo matatizo, unawezaje kutambua kwamba mimi sasa nimeathiriwa na mizimu michafu, au nimeathiriwa na majini wabaya, au nimeathiriwa na uchawi, au pengine nimeathiriwa na hasadi? Unawezaje kujua? Kujua na kutambua haya ni kutambua dalili zake. Magonjwa yote kama ilivyo malaria, typhoid na kadhalika yana dalili. Sasa kwa sisi wataalam wa kuchunguza matatizo haya, ili kukurahisishia wewe mtazamaji wetu, tumeamua kukuwekea bayana baadhi tu ya dalili katika kila kipindi chetu, ili upate kujifunza na kutambua dalili za awali za kuthibitisha kwamba wewe umesibiwa na uchawi, majini wachafu, mizimu au hasadi katika maisha yako. Dalili hizo zimegawanywa katika makundi mawili. Ya kwanza ni zile za wazi, ambazo hizi tunaziita mara nyingi katika mfumo wa ndoto. Muhusika atakuwa anaota ndoto, japo uko wakati muhusika anaweza kuwa kafungwa na zile ndoto asiote katika maisha yake. Na dalili za pili ni zile zilizo za wazi, ambazo mara nyingi zinatokea lakini watu wengi hawazitambui kuwa hizo ndo dalili kwamba wewe umesibiwa na mashetani, majini wachafu, uchawi, hasadi au mizimu katika maisha yako. Sasa hapa nataka tu nikwambie, ikiwa dalili hizi nitakazozitaja zitakugusa kwa namna moja au nyingine na zimeshakuharibia afya, unaumwa mara kwa mara, au zimekuharibia uchumi, unajitahidi hamwendi sawa, au zimekuharibia mahusiano na ndoa, hudumu katika mahusiano na ndoa, au zimekuathiri kwa namna nyingine yoyote unayojua wewe, basi tambua kwamba tiba ipo, usikate tamaa. Islah Islamic Dua Center tumekuandalia tiba ya uhakika kufanya makubwa katika maisha yako, nayo ni ya kutumia maji tu, maji tu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardhi kanata ratikan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Mwenyezi Mungu anasema, je, hawaoni kwamba hizi mbingu na ardhi zilikuwa kitu kimoja, kisha tukazibutua tukazilipua, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, akajalia kwa maji kuviumba vitu vyote vikawa hai. Kwa hiyo maji yana siri kubwa sana, na hasa maji yanapoandaliwa kwa utaratibu wa dua na kisha yakaanikwa, ndiyo tukayapata haya maji tunayoitwa mau mushammas, maji yanayotokana na vyanzo saba katika maisha yako: maji ya mvua, maji ya maporomoko, maji ya mito, maji ya Zamzam, maji ya aina mbalimbali za aina saba, kisha Yakafanyiwa visomo. Ukianywa tu maji haya yanafanya kazi kubwa katika maisha yako. Kwanza yanasachi uchawi popote ulipo na kubomoa, yanasachi majini wachafu popote walipo na kuwabomoa, inasachi mizimu ya asili popote ilipo na kuibomoa, inasachi uchawi popote ulipo na kubomoa. Mwisho wa siku unajikuta wewe unarudi salama na kuwa katika hali nzuri, ikiwa utatumia maji haya Mau Mushamas ambayo huanikwa na kufanziwa visomo maalum vyenye uwezo wa kutatua changamoto zako katika maisha yako. Kwa bahati nzuri kilio tumekisikia na sisi tumeamua maji haya ya dua tuyafanye kwa bei rahisi sana, ambayo kila Mtanzania na kila mwanadamu anaweza kuafodi na tukaweza kumwagizia. Sharti letu tujitahidi angalau uanze na katoni moja, chupa 12, kwa sababu mara nyingi hii ndio inakuwa dozi kamili ya matibabu ya matatizo yako yoyote yanayokusumbua. Chupa moja ya Mau Mushamas inauzwa kwa shilingi 3,000 na dozi moja ni shilingi 36,000. Hapo utakuwa umemaliza tatizo lako lolote litokanalo na mashaitani, na hii ni kwa hesabu ya fedha za Kitanzania. Sasa ningependa nitaje dalili 10 za awali zinazoweza kukuthibitishia mtazamaji wangu kwamba umeathirika na uchawi, majini wachafu, hasadi au mizimu ya asili katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji wa Islaah, dalili ya kwanza ni ndoto ya kuwa unasafiri kwa shida. Kuna watu wengi wanaota ndoto wanasafiri. Inaweza kuwa unasafiri kwa treni, inaweza kuwa unaota ndoto unasafiri kwa basi, inaweza kuwa unasafiri kwa ndege, inaweza kuwa unasafiri kwa mnyama, inaweza kuwa unasafiri kwa miguu. Lakini ndoto yako itaonyesha namna gani unavyopata shida katika safari. Mara gari imeharibika, mara imepata ajali, mara kuna vizuizi watu wanawakimbiza, mara gari inataka kushindwa, au umechomoka kwenye ndege unaning'inia, unataka kuanguka na kadhalika, au mnyama anakuangusha katika safari. Hivyo ili mradi tu safari yako ukaota ndoto unasafiri kwa shida, safari yako ina vikwazo, basi hii inaashiria kwamba we safari yako ya maisha ni ngumu sana. Inaweza kuwa safari ya maisha katika afya, inaweza kuwa safari ya maisha katika ndoa na mahusiano, inaweza kuwa safari ya maisha katika uchumi, inaweza kuwa safari ya maisha katika mahusiano ya kijamii. Ukiona unaota ndoto ya safari yenye shida, hiyo ni ndoto mbaya, unapaswa tiba, unapaswa kupata tiba ili kurudisha tatizo au kuondosha tatizo lilikotoka na kurudi katika hali yako ya kawaida. Na ili kuyafanikiwa hayo, tafuta Mau Mushamas, moja kati ya maji yenye sifa kubwa sana ambayo yanauzwa dozi moja, chupa zake ni 12, dozi moja dazen, na dazeni moja ni shilingi 36,000, kila chupa moja ni shilingi 3,000. Yanatumika kama maji ya kunywa na utaona maajabu makubwa. Dalili ya pili ni ndoto ya kuwa shuleni. Yaani ukijiona wewe unaota huko shule, ima chuo au shule ya msingi au sekondari au mazingira tu ya shule, umerudi unazunguka shuleni, au unafanya mtihani unaferi, au unarudi shuleni unashindwa kurudi, hivyo, lakini mazingira yanakuashiria shuleni, basi wewe umesibiwa sana na unahitaji msaada zaidi. Cha msingi ni kutafuta Mau Mushamas kwa kutumia namba zetu za simu 0710 400 200. Tarudia kipande 0710 400 200. Ukipiga namba hiyo utapata maelekezo namna ya kupata Mau Mushamas. Tumia maji haya, utakuja kunishukuru katika maajabu makubwa utakayoyapata. Dalili ya tatu ni ndoto ya kuota upo kijijini. Yaani unaota upo kijijini, inawezekana kijijini kwenu, inawezekana kijijini kwa watu, lakini unaota uko kijijini na we hauishi kijijini tena, au unaishi kijijini na unaota uko pale pale kijijini. Maana yake wewe hutapiga hatua yoyote ya maisha, na kila siku kwako utakuwa unapiga mark time katika kutafuta mafanikio katika maisha yako. Ama afya yako itakuwa mgogoro wenye kupiga mark time, ama mahusiano yako yatakuwa yana migogoro na yenye kupiga mark time. Dalili ya nne ni ndoto ya kukabwa ama kukandamizwa. Ile mtu anakabwa pua, anakandamizwa, anashindwa kupumua. Hiyo ni ndoto mbaya na kuashiria kwamba wewe umesumbuliwa na hasadi, uchawi, mizimu au majini wachafu katika maisha yako. Ndoto nyingine ni kuota unaokota pesa.
Unaota ndoto unaokota pesa. I say brother, sister, wewe una shida kubwa sana. Kuota ndoto unaokota pesa, hiyo ni kuashiria wewe utakuwa maskini totally na vitu vitaharibika, uchumi wako umefungwa na riziki zako zimekuwa ngumu kuanzia hapo. Hiyo ni katika dalili mbaya sana. Ndoto ya tano, kuota kwamba wewe unaokota pesa. Ndoto ya sita au dalili ya sita ni ndoto ya kuota unafanya tendo la ndoa kinyume cha maumbile wewe mwenyewe au unawaona watu wanafanya tendo la ndoa kinyume na maumbile. Hiyo ni dalili kwamba wewe umefungwa na shetani mchafu, aifiriti katika mashetani wakorofi, na wewe utakuwa umeathiriwa kwa kiasi kikubwa na vitu vyako vingi utakuwa huwezi kufanikiwa, kwa sababu kuota ndoto hii inaashiria mwili wako na uso wako kukosa nuru kutokana na kutazama tupu katika kipindi hicho cha ngono za katika ndoto. Dalili ya saba ni kusahau ndoto. Ukijiona wewe unasahau sahau ndoto sana, unaota ukiamka umesahau, ukisema nimeamka nimeikumbuka, unapatwa na usingizi unalala, ukiamka unasahau, wewe ni dalili kwamba umesumbuliwa na hasadi, umesumbuliwa na uchawi, na bila ya shaka kabisa unahitaji almau mushammas ya kusaidia kuondosha tatizo lako. Dalili ya nane ni kutoota ndoto kabisa. Dalili ya nane ni kutoota ndoto kabisa. Maana kuna kusahau ndoto na kuna kuota ndoto kabisa, kutokuota ndoto kabisa. Ukiona mara nyingi unakuwa huoti ndoto, maanake una password, una vifungo. Ule uchawi, ile hasadi, yale mashetani, ile mizimu iliyokushika imefunga katika maisha yako, hata ule tatizo usilione na usiweze kulifungua. Hiyo ni katika dalili mbaya ya kutokuota ndoto kabisa. Dalili ya tisa ni ndoto ya kuota vichuguu au vibanda. Kuna baadhi ya watu wanaota vichuguu vina nguo nyeupe, nguo nyekundu, nguo nyeusi au vibanda vile vidogo vidogo na kadhalika. Hiyo ni katika dalili mbaya na wewe kwamba una mizimu au majini wanataka tiba, ambao mara nyingi wanaweza kuwa sio wema na wakakuletea madhara makubwa katika maisha yako. Na dalili ya 10 ni kuota ndoto huko makaburini. Dalili ya 10 na ya mwisho ni kuota ndoto uko makaburini. Ndoto uko makaburini ni dalili ya kuwa na jini cheketu, na wewe utakuwa umefisidika kwa nuksi, mikosi, vifungo na mabalaa, na mwili wako utakuwa unagiza mara kwa mara, kwa sababu utakuwa unashiriki kucheketua na kuingia katika hao mashetani au kuingia katika laini hizo za wachawi katika maisha yako. Dalili 10 hizi ikiwa zinakusumbua, unaweza kujipatia Mau Mushamas ambayo tunaiuza kwa shilingi 3000 tu ya sadaka, na wewe utapata tiba ambayo itamaliza matatizo yako na kurudi katika hali yako ya kawaida. Kukonfamu hilo au kuwa na uhakika na tiba hii, unaweza kutupigia kwa namba 0710 400 200. Namba yetu ya simu ni 0710 400 200. Ukipiga namba hizo utapata maelekezo. Dozi ya maji haya ni chupa 12 ambayo ni sawa na chupa 12 na gharama yake ni 36,000 ya Kitanzania, na utakuwa umetibu hasadi, uchawi, maradhi ya kijini na pia maradhi yanayotokana na tatizo la mizimu katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji wa Islaah TV, natumai umejifunza mengi, umefarijika na kufurahika, na pengine umeanza kuona mwanga wa namna ya kutatua changamoto yako baada ya kugundua kwamba kuna Mau Mushamas yanapatikana Islaah Islamic Dua Center iliyopo katika eneo la katikati ya mji wa Dar es Salaam, Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba nambari 3. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.